Chama cha mpira wa miguu wilaya Chato kinakumbwa na changamoto zifuatazo. Moja, ukosefu wa ofisi rasmi kwa ajili ya shughuli za chama. Mbili, ukosefu wa vifaa vya utendaji wa kila siku wa ofisi. Changamoto ya nne, ukosefu wa fedha za ushiriki wa timu 8 za wilaya ya Chato katika ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, kiasi cha shilingi 150,000 kwa kila timu na kufanya jumla kuwa na ukosefu wa shilingi 1,200,000 kwa ajili ya kushiriki mashindano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa.
Na niseme Chato Kusini mmeanza vizuri. Niombe na wengine wafikirie namna gani tunavyoweza kuwaweka vijana mahali pamoja kwa njia hii ya michezo.
Kiujumla kampuni yetu tumewekeza angalau milioni 30 kwenye ligi hii ambayo ilianza mwezi wa 6. Tunadhamiria kuanzisha season ijayo 2026 mwakani mwezi wa 8, mwezi wa 7 kulingana na ratiba zitakavyotuelekeza. Tunaenda kujizatiti zaidi kwenye kuboresha miundombinu hasa ya viwanja vyetu.
Kwanza kabisa tunashukuru viongozi kwa motisha iliyokuwepo kwa kila mechi kuwa na mchezaji bora. Nimekuwa mchezaji bora kwa mechi moja. Pia nashukuru wachezaji wangu kwa ushirikiano wetu. Tumefika fainali, tumepoteza bao 3 na dhidi ya Buselesele.
Na ni jambo la kumshukuru sana mdhamini, sababu kwa ukanda kama wa kwetu huku mpira uko mbali sana. Kwa hiyo uwepo kwa watu kama wadhamini kama hawa ni swala kubwa na swala la kumshukuru Mungu.